Taifa. Rais Jakaya Kikwete amezindua rasmi Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB, ambapo amesema serikali itaongeza mtaji kutoka shilingi bilioni 60 za sasa kufikia bilioni 800 katika kipindi cha miaka 8, lengo likiwa ni kuwakopesha wakulima ili waondokane na kilimo cha kujikimu na kwenda katika kilimo cha biashara. Fred Mwanjala ameandaa taarifa ifuatayo.
Rais Kikwete amesema benki hiyo itakuwa mwarobaini wa miaka mingi wa wakulima kutokopesheka, kwani kutokuwepo kwa mikopo kwa wakulima wadogo kumekuwa kikwazo kwao kuendesha kilimo chenye tija. Amesema uamuzi wa serikali kuanzisha benki hiyo ya umma kupitia Wizara ya Fedha umefuatia utafiti uliobaini masuala takribani 6 yanayosababisha kilimo kutokuwa na tija, ambao ni pamoja na matumizi ya zana duni, kilimo cha kutegemea mvua, mbegu za asili ambazo sio bora, matumizi hafifu ya mbolea na mazao mengi kupotea kufuatia kushambuliwa na wadudu.
Kutatua kitendawili hiki ilikuwa ni moja ya mambo ambayo tumechukua muda mrefu kuyajadili kwenye serikali. Kwa sababu mabenki ya biashara wanakopesha kwenye sekta ya kilimo, lakini sina hakika eneo gani wanalokopesha.
Aidha, Rais Kikwete ameeleza kufurahishwa na mpango wa benki hiyo wa kuanza katika kanda, lakini amewataka wakulima kuwa na subira.
Mimi kinachosumbua akili yangu ni wale wakulima ambao hawapati mikopo ya pembejeo. Wale wanataka viwanda vile, mkianza kukopesha wenye viwanda, hela yote ya wakulima wadogo inakwenda huko.
Hatua hii itapunguza urasimu, lakini itapunguza ugumu na itapunguza ughali wa mikopo inayotolewa na baadhi ya mabenki ya kibiashara kwa wakulima wetu.
Awali mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo Saidi Samki amesema benki yake yenye mtaji wa shilingi bilioni 60 iko tayari kuanza kutoa mikopo na kuainisha kuwa vipaumbele kitaanzia ni minyororo ya thamani kwa mazao 10 yakiwemo mahindi, miwa, mbegu za mafuta, mboga na kilimo cha matunda.
Jambo kubwa ambalo wanafanya, la kwanza, wana uratibu mzuri sana wa masuala ya mipango na sera za kuendeleza kilimo katika level ya kitaifa.
Tutakopesha wakulima wadogo wadogo kupitia SACCOS zao, kupitia vikundi vyao na kupitia zile benki na asasi za kiraia ambazo ziko karibu na hawa.
Fred Mwanjala, Dar es Salaam.